Unajua mimi mpira nimecheza, mpira na uelewa. Unaweza ukamsajili mchezaji huko aliotoka mzuri akaja huko akafeli. Ili mchezaji umuone mzuri unatakiwa aje umuone, je, kweli ni mzuri? Anapambana kweli? Kwa hiyo akiwa hivyo sawa, lakini ukisema ushangilie kabla hujamuona, mwisho wa siku itakuwa tabu. Tumewashangilia wengi ukumbuke, hapo mwisho wa siku walikuwa kina Ateba. Tumewashangilia lakini baadaye tunawaona tena wakawa hawaeleweki. Mchezaji umshangilie aje aeleweke. Umeona tumemnani Usoa, lakini kaja Simba hatuoni kile ambacho alichokuwa anakifanya akiwa kwingine. Unaangalia unashangaa hichi ni kitu gani? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchezaji ili ufurahi kabisa aje akishasajiliwa basi kwenye pichi aonyeshe kile ambacho tunachokitarajia wana Simba.
Majirani wamemshusha Okello daraja jingine NBC.
Unaweza ukaangalia ukamwangalia Moses na Abraham na Okello, wana uchezaji wa aina moja, lakini Moses Abraham yuko juu sana.
Morris yuko juu kushinda huyu anaomsifia Allan Okello.
Sana sana sana. Moses Abraham yuko juu sana kuliko Allan Okello. Hilo linajulikana kwenye fitness, kwenye physical, kwenye kupiga, ana kila kitu Moses Abraham.
Akija Simba pale namba hapati.
Kama Moses Abraham alafu anakuwa ndo hivyo hivyo left footer na modeli yake ile ile winga midfield na winga mid, anaweza kucheza, atapata wapi wakati yule yupo? Ina maana yule amemzidi. Kwa hiyo ina maana ukienda labda Moses Abraham apumzike. Kwa hiyo ni kama wangeenda kumchagua yule. Unajua ukimwangalia Okello, mwangalie Neo Maema, ni modeli moja. Ukiwa unajaza watu namna hiyo hautoweza kuwa. Kwa sisi, kwa yule, hata kama viongozi walikuwa wanataka kumsajili, labda wangepunguza hawa wengine. Lakini kwa yule ni modeli moja na huyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama alikuwa ana haja haswa ya kumsajili.
Bwana, tukizichanga karata za mnyama Simba kwenye michuano ya kimataifa, mnaiona nafasi yake kufuzu chini ya kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba?
Inawezekana kwa uzoefu wetu, lakini ili tuhesabu tuwe tayari tunajiwekea kwamba 80% tunafuzu, kwanza tukamfunge AS Tunis kwao kule, Esperance de Tunis tukamfunge kwanza kwao. Najua nyumbani mwepesi, kwanza tukamfunge, ambayo tuna mechi ngumu kwao. Ukiangalia miaka mitatu miwili nyuma ilikuwa hivyo hivyo. Alikuja Raja akatupiga, tulienda kwa Horoya akatupiga, lakini tulivyoenda kwa Vipers tukamkia kule, tukamkia na nyumbani tukachukua 6, tukaenda kwingine tukapoteza, tukamsubiri Horoya alipokuja akachezea 7. Simba anaingia robo finali. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunapokwenda inaweza pia ikatokea hiyo, kwa sababu